Mambo vipi? Umewahi kujiuliza kitoweo chako pendwa ni salama kwa kiasi gani? Iwe ni kuku au nguruwe, wote hawa wamebainika kuwa na mabaki ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARVs. Hii ni kwa mujibu wa tafiti iliyofanyika nchini Tanzania. Maafisa kilimo, wafugaji na wauzaji wa dawa za mifugo 113 katika wilaya 8 za mikoa ya Mbeya, Iringa na Dar es Salaam waliojiwa kuanzia mwezi Februari hadi mwezi Mei mwaka wa 2023, huku sampuli 196 za damu na nyama zikichukuliwa, na matokeo yake yameonyesha kuwa sampuli 131, yani sawa na asilimia 66.8, zilikuwa na masalia ya dawa za ARVs. Unaweza kujiuliza hili limewezekana vipi? Lakini inaelezwa kuwa wafugaji wanatumia dawa hizi za ARV ili kuwanenepesha wanyama hao, lakini pia kutibu magonjwa kama homa ya nguruwe maarufu kama swine flu na ugonjwa wa mafua na kuharisha kwa kuku. Lakini sababu ingine inayotajwa ni kuwanenepesha wanyama hao kwa haraka ili kujipatia faida maradufu bila ya kujali afya ya walaji.
Ni kutafuta namna ya kuwakuza kwa haraka, of which ni kwa sababu hawana elimu ya kutosha ya namna ya kuwalisha vyakula nguruwe ambavyo vinastahili ili wapate product nzuri za bidhaa za nyama za nguruwe. Na tunataka watu wafuge kwa wingi zaidi ili tuweze kupata product nzuri kwa ajili ya kutumia ndani ya nchi na hata pia kwa ajili ya export.
Nina hofu kubwa sana juu ya afya yangu kwa sababu mifugo ambayo ndo tunaitumia mara nyingi tunakula majumbani yanawekwa madawa ambayo ni yanatumia binadamu.
Sasa basi, pamoja na matatizo hayo ya moja kwa moja kwa afya za binadamu na wanyama, mabaki hayo kwenye chakula cha wanyama na kinyesi yanaelezwa kuwa yanaweza kusababisha uchafuzi wa mazingira na kuleta madhara kadhaa. Wataalamu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya Muhimbili MUHAS wanaeleza asilimia 5 ya watu wanaotumia dawa za ARVs tayari wana usugu wa vimelea dhidi ya dawa, yani UVIDA. Licha ya kutolewa kwa uangalifu mkubwa na kwenye maeneo maalum, inafikirisha ni kwa namna gani dawa hizi muhimu zinawafikia wafugaji wasio waaminifu na mwarobaini wake ni upi? Je, umewahi kusikia kuhusu dawa hizi kutumika kwa mifugo? Tuandikie maoni yako hapo chini.